Kwa kweli ninachukua fursa hii kuwapongeza viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa namna ambavyo wamejipanga katika hili. Ni ubunifu ambao wameufanya. Kwa kweli nitoe wito kwa mikoa mingine wajifunze na waige Dar es Salaam, kwa sababu wote tumesikia kwamba katika kuendesha michezo hii au mashindano haya Dar es Salaam wamekuwa na kauli mbiu ambazo wamezitumia kuwa wanatoa michango au wanatoa uhamasishaji kwenye jamii. Moja ni kuongelea swala la malezi, kusisitiza swala la malezi. Wote tunajua hali jinsi ilivyo, mmomonyoko wa maadili ulivyo, hali ya malezi ilivyo, watu wanapigwa, ukitazama ndoa zinavunjika, kuna magomvi mengi, lakini kuna mambo haya ya ndoa za jinsia moja, tuna ushoga na kadhalika, tena ni wa kimataifa kabisa. Kwa hiyo Dar es Salaam wameona, kwa sababu pia ni dhima yetu kama jumuiya ya wazazi kuongelea swala la maadili. Lakini la pili, wametumia hii kuimarisha Chama cha Mapinduzi na hasa jumuiya yetu, kama ambavyo mmesikia katika tangu walipoanza mwezi wa 4 tarehe 27 mpaka leo wameingiza jumla ya wanachama 16,000, takriban 16,000. Hiyo ni kazi kubwa ambayo wameifanya wana Dar es Salaam, na ni wajibu wetu kwa kweli kuwapongeza na kuwashukuru kwa hili ambalo wamelifanya.
Kimichezo mheshimiwa, inaleta tija gani ama unapata taswira gani unapoona jambo kama hili?
Kimichezo ni imani yangu kubwa sana jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam wamechangia sehemu ya kuwapa fursa vijana wenye vipaji vyao wavionyeshe. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba katika mashindano yalipoanza tangu hizo kata 102 mpaka leo au mpaka watakapoenda kufunga mwezi ujao, naamini wapo vijana kadhaa wanaweza kupata timu kutokana na vipaji vyao. Vijana wengi wameshindwa kuonyesha vipaji vyao katika maeneo mbalimbali, lakini wametumia fursa hii ya mashindano haya ya wazazi Dar es Salaam kuonyesha vipaji vyao, na ni imani yangu kwamba watapata fursa kwa kweli, na ndio maana nimesema kwamba yatupasa kuiga. Na sisi makao makuu kama mtendaji mkuu wa jumuiya tunalichukua ili kwenda kukaa kuona namna gani tunaboresha ili Dar es Salaam iwe ni kioo chetu au ndio njia yetu ya kuanza na sisi kitaifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo tutatumia uzoefu wa Dar es Salaam kuona tunafanyaje kuhakikisha mpaka 2025 angalau yanafikia katika ngazi ya kitaifa ili kuweza kuibua vipaji vingi vya vijana wetu na watoto wetu. Unajua ni aibu leo tunaposikia mfungaji bora anatoka nje. Ni aibu sana. Tunataka wafungaji bora wao wanatoka nchini kwetu. Na watatokaje kama hatuwezi kuwapa fursa ya vijana kuonyesha vipaji vyao? Michezo hii au mashindano haya yametumika na yanaendelea kutumika kuwafanya vijana wenye vipaji vyao waibuke na hatimaye waonekane vizuri. Ni imani yangu huko tuendako mambo yataendelea kuwa mazuri kwa sababu ya hili limeanza. Nadhani tutaendelea kuimarisha. Hapo alipofikia ni lazima tutakaa chini kuona tunaimarishaje ili kutoa fursa zaidi kwa vijana wetu.
Kwa maneno mafupi, hii ni jitihada ama ni kuunga mkono moja kwa moja Mheshimiwa Rais.
Haswa. Na kama nyewe wote ambavyo mmeona Mheshimiwa Rais alivyokuwa anafuatilia kwa ukaribu michezo yetu, na katika hotuba zake nyingi alisema mpaka ile Ndondo Cup anaifuatilia. Naamini hata hii kombe letu ile la wazazi, naamini atapata fursa ya kujua kinachoendelea na hatimaye atakuja kuona hatimaye ile ndoto yake ya kupenda timu zetu au nchi yetu hatimaye ichukue vikombe vikubwa Afrika na kucheza hata kombe la Afrika na hatimaye kombe la dunia itakuja kufikiwa. Kwa kweli tunamuunga mkono rais wetu kwa vitendo, na katika hili tunamhakikishia sisi wazazi tutaendelea kuweka misingi au kuboresha ili kuhakikisha tunaweka mashindano haya katika hadhi kubwa na ya kitaifa kwa ujumla.
Kwanza tunafarijika sana ukiona kama mnafanya jambo na linapokelewa kwa chanya positive na viongozi wako wa kitaifa, ni jambo la faraja sana. Sisi Dar es Salaam, kwa niaba ya jumuiya Dar es Salaam, mimi kama mwenyekiti tumefarijika sana, na niwahakikishie tu kwamba kama lilivyoanza hatutawaangusha. Dar es Salaam ni ya viwango, tutatoa ushirikiano uliotukuka kwa mikoa mingine na taifa wanapohitaji ushirikiano wetu tutatoa, kuhakikisha kwamba tunaenda kutengeneza Wazazi Super Cup ya mikoa mingine, Wazazi Super Cup ya taifa, katika kuinua vipaji ambavyo Mheshimiwa Rais ameonyesha hamasa ya hali ya juu. Na kama mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi tunakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na wajibu wa jumuiya ya wazazi kuhakikisha tunainua michezo na tunainua vipaji, lakini pia tunaongelea malezi.
Jambo hili limeanza taratibu ama kwenye ngazi ya zungumziaje hilo?
Kama nilivyosema awali, nasikia faraja sana. Wanasema mazuri huigwa.
Watu hawaigi mabaya, na hili zuri linaenda kuwaongeza ajira, lakini linaenda kuokoa kizazi chetu. Kama alivyosema awali, tumesimamia michezo kuhakikisha vipaji vinaibuliwa. Amesema kiongozi wangu kwamba ni aibu sana tunajivunia wachezaji kutoka nje, tunapaswa kuibua vipaji kutoka ndani, na sisi ni wajibu wetu kama Chama cha Mapinduzi na kama serikali kuhakikisha tunaibua vipaji hivyo na tunawapa fursa vijana wetu ili tujivunie nao, na hatuwezi kuwapata kama hatuwapi platform ya kuibuka, na hii ndio platform sahihi.